Mapenzi si mzani, temota lingana lingana, hisia si wiano, temota fanana fanana, mkianza burudani utazani mnaendana.
Ni time ya Top News by the name Clever T. Karibu kwa siku nyingine tuweze kucheck pia yale maujanja ambayo siku zote tunakuwa tunayasababisha kupitia WinWin Online TV. Miongoni mwa stori tulizonazo ni stori kutoka kwa mkali Ommy Dimpoz ambaye pia kapotea kwa muda mrefu. Sasa jiandae kuipokea album kutoka kwa Ommy Dimpoz ambaye ametudokeza kwamba itadondoka hivi karibuni kupitia Instagram ya kwake. Ommy Dimpoz ameweka posti mbili ambazo zikisindikizwa na maneno "album mood activated coming soon". Tukiachana na stori hiyo ambayo pia inahusu ukimya kwake Ommy Dimpoz, tumeona pia kwa wasanii wengi kama Rich Mavoko wamekuwa na utulivu wa muda mrefu ambao pia umeibua maswali kibao kutoka kwa mashabiki. Msanii Krish kutoka Rock City Mwanza anazungumzia effect ambazo pia zinatokea kwa wasanii kukaa kimya kwa muda mrefu.
Eh bana, mimi naitwa Krish the Script Singer, ni upcoming artist. Naweza nikasema kitu kimoja kwamba msanii anapokaa kimya kwa muda mrefu madhara yapo mengi. Mfano ni kwamba kuna mashabiki anawapoteza kwa sababu kwanza watu labda walikuwa wanategemea kwamba atakuwa anatoa kazi kila siku, na watu wanakuwa na miss pia vitu vingi kutoka kwake, na ukiangalia pia ni kwamba watu wanakuwa tayari wamekwisha kumwamini. So tuseme kwamba anapokuwa amekaa kimya, watu wanakosa ile test ambayo wanahitaji kutoka kwake. Kwa lazima pia kuna wakati wanakuwa disappointed kwa sababu kuna watu wanakuwa pengine labda mtaani wanataka wavimbe. Unajua kuna kwa mfano kama muziki wetu sasa hivi umekuwa na team team sana. Sasa kwa mfano labda ni team Krish, afu mimi nawaangusha wanangu labda kutoa kazi, lazima watu wanakuwa nawafanya wao washindwe cha kunisemea mimi hata mtaani au hata kwa watu wengine ambao labda wanakuwa wanabishana nao. Kwa hiyo tuseme ni kwamba mashabiki wanaangushwa, lakini pia kuna vitu wanakuwa wanakosa kutoka kwangu kwa sababu ideas zinakuwa zinatofautiana na wasanii kama unavyoelewa kwamba tunakuwa tunatofautiana. Yapo ni hivyo.
Tukimaliza na story kutoka nje ya mipaka ya Bongo, tunaanza na mwenetu Cardi B. Baada ya press ya mwaka 2019, Cardi B alipitia kipindi cha ukimya katika muziki wake, kitu ambacho kilitengeneza maswali kwa mashabiki zake. Ujio wa WAP, ngoma mpya akiwa na Megan Thee Stallion, ndiyo story kubwa kwa sasa, ambapo wimbo huo umezidi kufanya vizuri kwenye chart mbalimbali za dunia. Cardi B amesema kimya chake kilisababishwa na kutoridhishwa na mapokezi ya wimbo wake wa Press ambao anadai hakufanya vizuri, hivyo kumlazimu kuumiza kichwa zaidi kwenye album ili kuleta kitu kizuri. Cardi B aliendelea kufunguka na kusema, sitaki tu niachie wimbo na kuwataka watu wanunue kwa sababu eti mimi ni Cardi B, akiwatolea mfano watu kama Rihanna na Bruno Mars. Asante kwa kuipa time Top News ya WinWin Online TV. Check na sisi kupitia Instagram pamoja na Facebook, tunaitwa WinWinMedia_Africa kule Instagram. Lakini kikubwa zaidi, subscribe YouTube channel ya kwako na utakuwa umetisha kinoma, na tunakutana time nyingine na tunaburudika vizuri.